Nigeuke na mimi Peter Rugendo kwa muda. Kwanza swali langu la kwanza kwenu Upete na Chisano. Kwa Pamba kama ni adhabu ya, I mean, kama ni kosa la pili na TFF, I mean bodi ya ligi wanajua kabisa kwamba alifanya makosa kwenye mchezo wa Tanzania Prisons, ameurudia kwenye mchezo wa Simba na inafahamika kabisa wazi Pamba pale, kwa mimi ninavyojua Pamba pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba hana ofisi. Na nakumbuka pale ni za, kama sio ni Toto Africa ndo wana ofisi pale uwanjani. Pamba nakumbuka ofisi zao zipo nje ya pale.
Zipo pale pale.
Zipo pale?
Zipo pale uwanjani.
Ndani pale pale.
Zipo pale karibu na duka la dada mmoja hivi anauza nani vifaa vya michezo pale.
Aha, haya sawa. Kama TFF bodi ya ligi wanajua kabisa hii ni mara yao ya pili wanafanya hili kosa na bado kiasi cha fedha kimekuwa ni kile kile na onyo ni lile lile. Hakuna namna ambayo nyingine bodi ya ligi wanaweza wakawa wanakaa na kuweza kuangalia namna gani ambavyo hizi adhabu zinatengenezwa kwenye mstari ulionyoka.
Wanawatengeneza.
Lakini pia kwenye hii taarifa ambayo Simba wametajwa hapa kwamba nao wametozwa hiki kiasi, kuna maswali mawili.
Uharibifu ambao umetokea.
Yes, wametozwa pesa na bodi ya ligi, lakini bado wanatakiwa kwenda kutengeneza sehemu ambayo walikuwa wamefanya uharibifu. Hapo huoni kama kuna adhabu mbili ambazo zimetengenezwa kwenye sehemu moja ambayo ilitakiwa labda watoe adhabu moja ambayo ingebeba tukio lote la ambalo wamelifanya Simba?
Well, niseme kitu. Makosa ya Pamba yameadhibiwa kwa kanuni ambazo zipo. Na kanuni hizo zilitungwa na vilabu wenyewe, kwa maana ya clubs zinazoshiriki kwenye ligi. Swala la ilipaswa labda Pamba waadhibiwe namna gani ama kwa makosa ya kujirudia, ndivyo ambavyo imekuwa kwa siku za hivi karibuni. Tumeona wale watu ambao wanakumbana na imani ambazo hazikubaliki ama rituals ambazo ni out of football, wamekuwa na namna yao ya kutozwa fine, lakini pia kupigwa adhabu tofauti tofauti. Lakini pia ukifanya uharibifu unapaswa kufanya reparation, ni kitu cha kawaida. Na Simba kuingia kwenye adhabu wakati kosa la msingi kalitenda Pamba si ajabu, kwa sababu haihalalishi kwamba Pamba wamefanya makosa basi wewe unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Ndio msimamo wa bodi ya ligi waliposimamia, yaani kwamba Pamba na makosa yake ambayo yamesababisha mpaka Simba afanye kosa jingine. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa retaliation. Yaani wewe, mimi nimekupiga, si ndio?
Ndio.
Adhabu yangu ni kadi nyekundu, lakini wewe umeamua kuja kulipiza,
Kurudisha.
Kurudishia.
sijui unanielewa. Retaliation adhabu yake ni nini? Tunapata kadi nyekundu wote.
Iliwahi kumtokea pia msimu huu mwaka jana, Masho.
Nafikiri kitu kama hicho.
Yes. Alikuwa sijui Manchester United na timu gani ile. Akachezewa afu akarudisha kwa kiwiko. Akawekwa yeye kadi.
Tena sana sana William Saliba juzi juzi kati hapa kwenye msimu huu, si ndio? Retaliation kilichotafsiriwa kwamba ni retaliation ama ni mfano wa retaliation ama yani, ili unielewe ili neno retaliation ili uweze kunielewa uzuri, kilichotafsiriwa ni kwamba Pamba wale wamefanya makosa, wewe Simba wajibu wako ni nini? Kuripoti kwa mamlaka husika. Ukiripoti, mamlaka husika inatakiwa kuchukua hatua, lakini na wewe ukaingia tena kwenye mgogoro mwingine.
Sasa mfano
Mfano mwambie hivi, mimi nimemchezea yeye rafu na stahili kadi ya njano, lakini yeye kwa sababu rafu nimekuchezea mbaya, una react, unakuja unanipiga mimi ngumi, mimi nitapewa kadi ya njano, wewe utapewa kadi nyekundu kwa sababu
Umelipiza yani mseme.
umefanya retaliation.
Sasa Chisano hapo hapo mfano Simba walipaswa kufanya nini?
Sasa mtu unakuta kakuchezea alafu makusudi.
Wapo wanatazama mchezo, wangewasoma mbinu zao na wangekuja kusaidia, labda mfano wangewacha wale vijana wakaendelea kukaa pale wakawasoma, alafu Simba akapoteza ule mchezo, wasifanye vurugu, alafu sasa hivi bodi ya ligi ikaja ikawatoza Pamba kiasi cha fedha kama hicho, lakini matokeo yakawa Simba tayari ameshakwisha kupoteza. Simba alipaswa kufanya nini kabla ya pale?
Lutengano, ngoja nikuulize swali. What if mwamuzi akafanya makosa akatoa penati ambayo inakwenda kuamua mechi? Penati imekwenda kutoa alama 3 ambayo haikustahili kuwa penati,
Si ndio maana watu wanakuwa wakali.
si ndio? Sijui unanielewa. Matokeo kuathirika ni kitu ambacho You expect kwamba kinaweza katokea kwa kuathiriwa ama kwa kuto kuathiriwa, si ndio?
Sasa swali la Lutengano ni kwamba huyo mtu alikuwa amejipanga kwa makusudi.
Lakini swali ni kwa yani wewe unapopita mlango ambao haukubaliki, kwani si makusudi hayo, si ndio?
Alidhamiria.
Mara ngapi tumeona wakitozwa faini? Pamba wametozwa faini, ndio maana kukawa na kanuni. Kanuni zilizopo ndizo ambazo zinasimamia na kuongoza mpira wetu, sivyo? Tumekubaliana kwamba ukifanya hivi adhabu yetu itakuwa ni hivi kikanuni. Yaani sheria inavyotungwa ama kanuni inavyotungwa haifanyiki bila, haiwi kanuni hai bila kuwepo na adhabu, kwamba ukifanya hivi utaadhibiwa hivi. Ndio msingi mkubwa wa kanuni duniani na sheria. Hauwezi ukatunga kanuni bila kuweka adhabu kwamba atakayekiuka tunamfanyaje. Kwa hiyo kanuni kama inaelekeza hivyo, mimi nilifikiri kwamba una doubt kwamba labda tuna kanuni ambayo inasema ukirudia tunapaswa kwenda zaidi, lakini hiyo kanuni pia lazima itazungumza kurudia mara ngapi, lazima itaweka ukomo kwamba mtu ambaye itaonekana ni tabia yake imetokea kwenye mechi hizi mbili, sio?
Mbili.
Kama target ni mechi mbili, manake bodi tena itakuja kukaa na mechi. Umezungumzia mechi ya Ken Gold, sio?
Yes.
Mechi ya Ken Gold imekuja baada ya mechi ya Simba kama kumbukumbu zangu zipo sawa, lakini wakati hiyo mechi ya Tanzania Prisons, sio, ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa ya msimu, lakini baada ya pale zimepita mechi ngapi?
I mean ya Tanzania Prisons. Yes. Ndio. Za kutosha kabisa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni kama ambavyo timu hizi zimekuwa zikiadhibiwa kwa kupita milango isiyokuwa ya tofauti, isiyokuwa sahihi, basi ndivyo hivyo pia kanuni ambavyo inaelekeza. Kama tulihukumu kwa kanuni, kanuni kama imeelekeza kwamba kitakachotafsiriwa ni makusudi, itahukumiwa kwa kitakachotafsiriwa ni makusudi.
Ikitokea timu nyingine inafanya kitu kama hicho, watu wanapaswa kufanya nini?
Kanuni kama
Yaani tuassume sasa Simba ili tukio anaenda kulirudia tena akaruta nalo, alipaswa kufanya nini kabla ya haya matukio?
Simba bahati nzuri alizungumza Ahmed Ally akasema alikuwepo mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi Karim Boimanda. Kwa hiyo kwa sababu mamlaka zilikuwepo na ziliona, ilikuwa ni swala la sisi, kwa sababu mamlaka zipo, sisi tunaendelea na ratiba yetu ya mazoezi. Haya, huyu tumeshagundua kwamba na watu wake ambao wamekuja kutufuatilia, sisi tunajiadjust vipi ili kuhakikisha huyu hapati detail.
Upete, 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 upete.
Ndio maana
Cha mle ndani usubiri bodi ya ligi ije itoe adhabu.
nasemaje, wewe unaweza kusema kwamba mwamuzi kwa nini katuhukumu kwa hii penati? Kwa hiyo ungekubali tu, usingekubali iwe isiwe penati kwa sababu eti mwamuzi kashaamua.
Hiyo ni mifano tofauti, lakini unajua upete.
Hamna.
Sasa
Chisano, labda unisaidie.
Hiyo ya penati filimbi inakuja itokee tu ishapigwa.
huu nani uwanjani inatokea, yani uwanjani ile mwamuzi wa mwisho, yani mwamuzi ndio mwenye maamuzi.
Kaka subiri. Yaani ndio maana nasemaje? Tunazungumzia kuhusu maamuzi ya mwamuzi. Mechi unaenda kucheza wakiwa Pamba hawajawahi kuona.
Wanakuona ndio.
Sijui unanielewa.
Ila sio kukuona ambayo ile na wewe unaona kabisa huyu ananiona kabisa.
Subiri. Subiri. Unataka kuniambia kwamba kweli nani Pamba wakitaka kumfahamu Simba hawawezi kumfahamu mpaka wasubiri mazoezi ya mwisho? Sijui unanielewa. Ninachojaribu kukigusia ni nini? Yaani hata kama tutasimama kwamba tunazungumzia kuhusiana na masuala ya adhabu na vitu vingine kama hivyo, kitakachosalia ni kwamba kanuni inasemaje, kwa sababu sio swala la utashi wako binafsi, sio swala la matashi yako binafsi, ni swala la kikanuni. Na ukishafika kwenye kanuni, reference sahihi sio kitu kingine kwamba wewe tu kwa sababu umeamka unataka hii hukumiwe hivi, ama mimi tu kwa sababu nina mudi zangu basi nataka iwe hivi.
Sawa.
Kanuni haifanyi kazi kwa moods, kanuni inafanya kazi kwa sababu imeandikwa na ipo well documented. Kama kanuni
Sawa bwana. Ndio.